Welcome back to Kalitni 254. I'm your host Calvin Olo, and today we are at Kitale National Polytechnic, continue with the interviews as normal. Now, today we have our Secretary General aspirant who goes by the name Oliver Kipruto. Let me give him a chance to introduce himself and maybe tell us more about himself, which department he comes from. But before that, I also have my colleague who goes by the name
Valeria Nyango.
And up to that, now Mr. Oliver, kindly introduce yourself, tell us which department you come from, and also tell us briefly about yourself.
Okay, I'm Oliver Kipruto from Building Department. I'm pursuing a diploma course in civil engineering, and I'm aspiring for Secretary General.
So, Mr. Oliver,
Yes.
What aspires you to run for this seat? What had inspired you to come and run for the Secretary General seat?
Yeah. What aspired me to vie for this Secretary General seat is because unajua mi napenda nikitumia mafumbo, na for my interviewers wenye mnanifanyia interview lazima mkuwe mmejipanga pia na nyinyi munielewe vizuri. Nikitumia fumbo sitawasaidia kufumbua. Wakati unavalia kiatu, unajua mahali kiatu inakufinya. Hii kiatu ya Kitale National Polytechnic ni kiatu nimevalia zaidi ya miaka 2 sahi na najua mahali inanifinya. Sasa unajua nimeamua raundi hii niingie hapa nione kama nitabadilisha hii kiatu ama nitafungua uzi ya kiatu angalau kiatu initoshe vizuri.
Na since you have chosen Swahili, I'll go with the Swahili way. Na pengine kwa muktasari tungeomba utueleze wewe kama Bwana Oliver. Umesema kiatu chako ndio kile ambacho umevaa kiatu ambacho kinakutosha. Na pia tunaongea kuuliza ikiwa kwa leo kumefanya kura na ikapatikana kuwa Oliver Kipruto ndiye ambaye ameshinda kiti cha mhandisi mkuu, ungefanyia nini comrades wa kwanza?
Sasa hivi kuna mambo mingi nikiingia kwa ofisi ya Secretary General nitafanya, lakini wakati mwingine nasema hivi, water takes the shape of the container. Wakati umemwaga maji kwa kibuyu ndio utajua imechukua shape gani. Sasa hivi bado tunatembea na bado najaribu kuzungumza na wanafunzi. Ninapoingia kwa ofisi ya Secretary General lazima nijue ni kitu gani imenipeleka pale. Yeah, you have passion to be a leader, lakini ukiwa kiongozi kuna kitu imekutuma huko. Hawezi lala ukaamka asubuhi ukasema nataka kuwa Secretary General. Lazima kuna kitu imekusukuma pale, ndio maana unataka kuingia kwa hiyo ofisi. Na nataka niwaambie kitu moja, wakati natembea hapa nikiongea na wanafunzi, sitembei kuongea na wanafunzi tu, bali nataka kuwauliza iwapo hata nyinyi mtapewa nafasi ya kuingia kwa Secretary General ni kitu gani mtafanya? Na hiyo vitu yenye wanafunzi wananiambia ndio vitu yenye nitaenda kufanya pale. So far nimepata mambo yenye wanafunzi wanataka nikiingia pale nishughulikie, huenda nitaguzia moja ama mbili. Lakini kwa sasa hivi mambo bado napanga na bado nataka nisikie wanafunzi wenye wako hii shule wanataka kufanyiwa kitu gani, kwa sababu nikisimama leo na niseme nikiingia kwa ile ofisi nitafanya hii ama nitafanya hiyo, inaweza kuwa kitu yenye it's my personal interest, but nikiingia kwa ofisi ya Secretary General nataka kufanyia mwanafunzi kazi, bali si kujifanyia kitu yenye naona inafaa ifanywe. Wakati natembea hapa kwa hii shule nauliza mwanafunzi, nitakufanyia nini ama unataka nikufanyia aje? Some people have been telling me about this barazas inaitwa departmental barazas. Wengine wamekuwa wakiniambia kuhusu academic trips, wengine wamekuwa wakiniambia about registration of exams, wengine wamekuwa wakiniuliza kuhusu hii kitu inaitwa institutional bursaries. Na hizo vitu nataka niguzie moja sasa hivi. Naanzia hapo kwa institutional baraza. Nikiingia hapo kwa ofisi ya Secretary General, kuna kitu nita implement. We have been hosting these things inaitwa departmental barazas. Tunaingia pale, tunaongea kuanzia asubuhi mpaka afternoon. Tunaongea kuanzia afternoon mpaka jioni. At the end of the day tunaambiwa tutapata suluhisho. But term ikiisha tunapata vitu inakuwa recurrent. Inafanya nini? Inajirudia, inajirudia, inajirudia. Ninapopata nafasi ya kuingia kwa ofisi ya Secretary General, I'll implement something called institutional baraza. Mahali wanafunzi wote watakuwa wanapewa nafasi ya kujumuika na administration kuanzia kwa principal, HOD mpaka ma lecturers. Dean's office, kwa nurse wote, madaktari, registry And the finance. Hapo ndio tutakuwa tunatatua mambo yetu. Utakuwa unapewa nafasi kama mwanafunzi, unasema shida iko wapi na unataka hii itatuliwe vipi. Kwa mfano, kama kuna shida kwa finance, tutakuwa tunapatia mwanafunzi kipaza sauti. You get that microphone, you tell us problems you encounter ukifika kwa finance. Ukifika finance shida ni gani? Utakuwa unauliza swali na hapo tuta expect mkubwa wa finance atujibu na atupe suluhisho. Hiyo ni kitu ya kwanza yenye nitataka kushughulikia nitakapoingia pale, na mambo mingi yenye itakuwa inaendelea kwa sababu ya institutional bursary. Nataka kutoka hapo niingie moja kwa moja mpaka hii kitu inaitwa institutional bursary. Kwa watu wenye wamekuwa shule, tulisikia juzi kuna bursary inataka kupatiwa wanafunzi hapa shule. Na hiyo bursary tukakuja tukakaa tukasikia kuna wanafunzi wamepewa. But my question is, wakati wanapeana bursary, hata county wakati inapopeana bursary, kuna list ya watu wenye wamepata nini bursary. Mr. Kalitni, umeniita na unataka kunifanyia interview.
Naam.
Nataka nikuulize swali.
Naam.
Wakati unanifanyia interview, najua umefanya statistics ya hii shule na unajua kila kitu yenye inaendelea.
Naam. Naam.
Let me just ask you a question. You are a student.
Yeah, I'm a student.
Uko kwa system, si ndio?
Niko kwa system.
Na unajua kitu yenye inafanyika hapa.
Najua.
Ulisikia kuna bursary walipeana?
Porojo, porojo.
Aa.
Hiyo ni porojo.
Mimi wewe kama mtu mwenye unanifanyia interview lazima ukuwe unajua. Wewe unajua? Wewe hujui? Mnasikia tu, mnasikia tu, si ndio?
Mimi, acha nitasema kwa sasa.
Ah.
Ambaye mimi nimesikia kuna bursary ilikuwa inapeanwa. Lakini hadi kwa sasa sijasikia yote ambayo umetokea akasema nimepewa. Wewe kama wewe kiongozi ambaye unaniambia kuna imepewa. Wewe umesikia kuna mwanafunzi anasema mimi nimepewa?
Ndio maana nimekuuliza hiyo swali.
Naam.
Yeah, na nataka hivi, iwapo kuna bursaries kama hiyo, we want transparency. Tunataka kitu yenye tunaambiwa pesa fulani na fulani na fulani, this amount wamepatia mwanafunzi yupi na wametumia criteria gani kupeana hiyo pesa. This is a national polytechnic and it's a national school. Mahali tuko na pesa mingi sana yenye inafaa kusimamia ule mwanafunzi wa chini. Hii shule unapata kuna wanafunzi kutoka tabaka mbalimbali. You get that person mwenye jamii imemsponsor, kuna mtu mwenye ameletwa na villagers wakachanga pesa wakatumwa hapa wakuja wasome. Kuna mtu kanisa imemtuma kuja asome. Lakini binadamu ni mtu anaweza withdraw anytime, anaweza withdraw support yako. Na mimi nataka hiyo pesa ikuje ishughulikie wanafunzi kama hao. Ndio maana nasisitiza ya kwao, mimi nataka nitakapoingia kwa hiyo ofisi ya Secretary General nitajaribu kusukuma tuone vile hii mambo inaenda. Na kwa hiyo pesa yenye nazungumzia institutional bursary, si lazima tu itumike kwa ajili ya kusomesha tu wanafunzi, bali hii shule tuko na wasee wenye wanakuwa na special disabilities. Na watu wenye wako na special disabilities, mi naishi Pentagon. Asubuhi naweza toka huko niko na darasa ya kuattend ya saa 1. Unapata mtu mwenye anasukuma wheelchair anakuja wapi? Anakuja class, anakuja shule.
Ni ukweli.
Unapata mtu mwenye anatumia crutches anakuja shule. How many people umewaona hii shule wenye wako na special disabilities? Wako.
Wako kadhaa.
This is a national polytechnic. Na shule haiwezi ikashindwa, wakatenga cube moja ya hostel wakasema this is reserved for those people with special disabilities. Wapi wamebrand kwa hii shule, hii room ni ya watu wenye wako na special disabilities. The reason now watu wanaishi mbali na wako na special disabilities, it's because they cannot afford to pay that 4000 waishi karibu na shule. But nikiingia pale nitasukuma niongee na principal nihakikishe hawa jamaa watapewa nafasi. Kama watalipa shilingi 4,000, hiyo shilingi 2,000 shule ifanye nini? Iwashughulikie, na tutakuwa tumewasaidia.
Naam, Bwana Oliver, kuna jambo ambalo umeongelea about institution bursary. Na nikidhani kwa yale ambayo yamepita, tutasema uongozi ambao umepita, kumekuwa na kitu inaitwa student kit. Na wakatudanganya kuwa kuna watu tunaziita student center. Kuna hizo stalls wakasema rent inaenda kwa student kit. Na baada ya kufanya uchunguzi na timu yangu tukagundua kwamba hakuna pesa ambayo inakuja hapo. Wewe kama SG ambayo utaingia, utafanyaje kuhakikisha kuwa tuna pesa katika student kit?
Unajua hapo kwa student kitty, when we talk about student kitty, it's the account ya mwanafunzi ama ya wanafunzi wa hii shule. Stop about thinking that account yenye tunatumia ya finance hapo. Kuna pesa fulani wametenga kwa ajili ya services ya wanafunzi. Mnanipata? Na hiyo student kitty hapo kwa finance ya wanafunzi, tuko na CS Finance.
Huyo ndio inafaa kuwa ameshikilia kwa hiyo account. Umenipata?
Naam.
Nitakapoingia pale ndani, nitahakikisha will be monitoring vile hiyo pesa inafanya nini, ina flow. Pesa inaingia namna gani, pesa inatoka namna gani. Nimekuja hapa 2021. Sijaiona ama sijaisikia mwanafunzi yeyote ama CS wa finance kama ana keep records ama kuna records ya hiyo account. Why? That's an independent account. Hiyo account ni ya wanafunzi, si account yenye pesa yenye iko hapo itatumika kujenga hii shule yetu. Unanipata? Na tunasikia kila wakati pesa ya stalls inaingia pale, pesa ya stalls inaingia pale, na hiyo pesa institutional bursary ndo inafaa ifanye nini? Itoke kwa stall ingie kwa hiyo account ndo isimamie mwanafunzi, si ndio? Nitakapoingia pale nitahakikisha hiyo account itakuwa monitored na CS wa finance under the management ama ikiangaliwa sana na mkubwa wa finance wa hii shule, kwa sababu any transaction yenye ina deal na account ya wanafunzi lazima wanafunzi wakuwe aware na wajue ni kitu gani inaendelea. Na kwa hivyo nikiingia pale nitafanya kazi na CS Finance, nitasukuma hiyo mambo, nihakikishe hiyo account will be monitoring na tutakuwa tunaona vile pesa ina flow.
Naam, asante kwa hayo. Na nikimalizia malizia, kuna hii swali ambayo imekuja kwa akili yangu sasa. Nikidhani Secretary General kwa shule ndio yule ambao tunamuita the KINAPSU Students Council spokesperson. Na kwa muktasari, kwa mfano, kuna mwanafunzi mmoja ambaye umegongwa na pikipiki hapo nje akakufa, na tunakutegemea wewe uweze kutuongoza na kutupea mwelekeo. Imepatikana kuwa wewe ndio unataka kutuongoza, utafanya nini ya kwanza?
Jambo la kwanza, wakati kitu kama hiyo imefanyika, pressure ya wanafunzi inakuanga juu. Unapata wanafunzi wamekasirika, wamefanya aje, but the first thing you have to do ni kuongea na wanafunzi, warudi chini kidogo, tukitafuta suluhu.
Naam, hiyo ni kweli. Kabla sijamaliza nitampa mwenzangu pengine kama ana swali aweze kuuliza kabla sijamalizia.
Why do you feel you're the best suited for the post?
I don't feel I'm the best aspirant for Secretary General. My people outside there ndio wana feel me ndio the best because agenda zangu na manifesto zangu ndo zitanipeleka huko. Don't misunderstand me na don't take as if mimi ndo nimejisikia nafaa kwa hiyo ofisi. No. Mimi niko na passion ya kuwa na uongozi fulani, ya kuwa nikiingia pale naweza fanya hii na hii na hii, but I'm not the best. Kuna wengine wanaweza fanya kunishinda, but wakati wanafunzi wamenituma ndio nitasema I'm the best. Right now I can't say I'm the best. Are you getting me? I'm not the best.
Okay, getting back to, I can see my director is telling me the time is almost up. So, Mr. Kipruto, what would you like to tell that comrade out there who doesn't know about you and wants to know more about Oliver Kipruto and also wants to support your bid for the Secretary General candidature?
What I'll tell that comrade is that Mr. Oliver Kipruto, who is aspiring for Secretary General, will be reaching each comrade mwenye ako anasoma hii shule. Kama sijakupata na kama umepata hii information yangu hapa, bado nitakufikia. Nitatembea na lazima nifikie comrade kwa sababu kitu nataka kufanya ni kitu yenye comrade anafanya nini, anataka nifanye. Nisipotembea nitaingia kwa ile ofisi bila kufanya kitu. Huyo comrade mwenye ananisikia, huyo comrade mwenye ananiangalia sasa hivi, naambie yeye nitakufikia na nataka tupange hii mambo pamoja, tusukume hii serikali pamoja. Hakuna kitu ingine nitaongezea, tusimame pamoja, tufunguke mawazo, tufikirie vizuri na tuchague viongozi. Lakini kabla sijamalizia niko na swali kwenu pia, kwa sababu lazima niwaulize swali.
Unakubaliwa kuuliza?
Yeah. Apart from wanafunzi wenye wako hii shule, wenye wana hold hiyo voters card, wenye wanapiga kura, who else in this institution has got an impact in KNP politics?
Naam. Aside from the students, KNP politics, me as a media personality, I would like to answer your question this way.
Yeah.
I think the leaders you're choosing, firstly, is the KINAPSU Council. What's KINAPSU in full? Kenya National Polytechnic Student Body. So the point which is being aligned here is student. So the students are the first priority. But aside from the students, you also have the governing body of the school. They also have an influence in this, in one way or the other. So to me, mostly the main person should be the student. We should not focus on the other bodies, since the people you are electing, by the end of the day, are the student council, KINAPSU Student Council. But if you have other thoughts, maybe that's for you. But for me, the students and maybe the school administration and the community at large.
Regarding the community, because by the end of the day, after the elections, anything happening to the schools and which will affect the community will also be handled by the student council. If I'm right or wrong. Is it true or true?
Yeah, I can just verify that, and that's how it should be. Nobody else, not even an alumni, not somebody from somewhere else should have an impact in this National Polytechnic. Those who have done their things, they should just go out there. If they'll come back, they'll come for developments and other issues, but not to add an impact in KNP politics.
Thank you for tuning in. I've been your host, Calvin Olo.
Valerie Nyango.
Let us meet again. I'm Calvin Olo. Welcome back to Kalenjin 254. Remember to subscribe, comment, and like.